Jana katika viwanja mbalimbali vya Tanzania viliwaka moto kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tutazungumzia mchezo mkubwa kabisa kati ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia hatutoisahau kuitilia ama kuing'azia macho mchezo uliopita wa Simba Sports dhidi ya EF, mchezo ambao uliweza kuamuliwa kwa goli moja, lakini pia hata mchezo wa jana pia uliweza kuamuliwa kwa goli moja na baadhi ya maeneo yalionekana yana shida licha kupatikana kwa penalti katika mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera. Tuko na Mohamed au namuita Dr. Mo Simba, wenye Simba yao wana jambo lao. Dr., mambo vipi?
Ah, safi, habari za kazi?
Shwari.
Shwari kabisa ndugu yangu, niambie.
Umeona jana wananchi?
Ah, nimewaona wameendeleza kile ambacho wanakifanya siku zote. Siku hizi kushinda wananchi sio story, wanashinda. Basi wamekuwa na consistency hiyo toka msimu uliopita, wamekuwa bora. Wanafanya vizuri. Wameshinda jana, wamezidi kujikita kileleni kwa pointi 23. Hongera kwao.
Unbeaten 46. Sasa hivi kila inapofika dakika zile ambazo inafanana na unbeaten yao wanasimama wanapiga makofi. Jana tuliona dakika 45 walipiga makofi. Sasa hivi ni unbeaten 46 wameipata. Mchezo unaofuata dhidi ya Geita pia tutashuhudia tukio hilo. Unaizungumzaje unbeaten ya Yanga?
Ah, kama ni unbeaten halali, wanastahili kupiga makofi, lakini kama sio unbeaten halali, wanajidanganya. Wanajidanganya na haitowasaidia. Na hiyo falsafa ya kupiga na hiyo kauli mbiu ya kupiga makofi walioanzisha, basi wapige makofi kama ni unbeaten za halali. Kwa sababu tumeshuhudia kuna baadhi ya mechi amepata unbeaten za mchongo, wote tumeona kapewa mtu ameshika katikati ya uwanja katengwa katikati. Kwa hiyo kama wameanzisha hilo la kupigana makofi, basi wapigane makofi katika mechi ambayo wanashinda kihalali au katika unbeaten ambayo sio ya kihalali. Lakini kama ni unbeaten ya 46, lakini katika 46 kuna unbeaten 40 sio za kihalali, hakuna haja ya kujipigia makofi. Yaani ni sawa unaingia chumba cha mtihani una majibu ya mtihani alafu unafanya unapata 100 kwa 100 unajipigia makofi. Umemdanganya nani? Umemdanganya, umetudanganya sisi au wewe ambao umefanya uongo nyuma ya kamera au nyuma ya pazia. Kwa hiyo kama kweli Yanga hizo 46 unbeaten ni za halali, wana haki kujipigia makofi. Lakini kama sio kweli wanatudanganya kama wanafunzi wanaingia chumba cha mtihani na majibu, basi hawapaswi kuweka mbwembwe na nakshi nakshi nyingi, kwa sababu watakuja kukumbuka muda si mrefu.
Wamempiga hadi Kagera, kwani ya jana sio unbeaten ya halali?
Kwa mechi ya Kagera jana wameshinda. Kwa kweli hapakuwa na mapungufu mengi sana kwa upande wa mwamuzi, na wao walicheza kadri ya uwezo wao, lakini pia Kagera walikuwa bora sana jana, walimzidi kila kitu Yanga, lakini bahati haikuwa ya kwao ya kufunga. Unajua wakati mwingine timu bora sana unaweza ukawa bora sana kiwanjani dakika 90 lakini usipate matokeo. Kwa hiyo maturity player na umakini ambao walikuwa nao Yanga ndio ambao umewapa ushindi jana. Na ingizo la Clement Mzize katika nafasi ile, ukiangalia consistency ya Faisal Salum, ile cross rainbow cross aliyoifanya ndio ambayo imekuja kuzaa goli, amekuja kufunga goli katika mazingira magumu sana, katikati ya beki wawili anaingiza kichwa, ana score. Clement Mzize ni goli zuri. Wamepata ushindi jana. Hapa mimi kwangu mimi kwa jicho la kiufundi hapakuwa na makosa yoyote ya kibinadamu kwa upande wa mwamuzi ambao mara nyingi tumekuwa tukiwashutumu dhidi ya mechi za Young African.
Unaona Diarra ana deserve kuwa man of the match katika mchezo wa jana?
Yeah, of course yes, I perform vizuri, I deserve kuwa man of the match. Unajua Diarra, ukija kuangalia mechi nyingi ambazo Yanga amecheza hata hizo 40 na 46. Ukija kuangalia mchezaji ambaye alikuwa ana qualify, ana deserve kuwa man of the match, nyingi zimekuwa ni Diarra. Hata international games, umeona jinsi mechi ya Al Hilal na Yanga ya hapa nyumbani. Asingekuwa uimara wa Didier Diarra, umakini aliokuwa nao, Yanga alikuwa anakufa goli 3 mpaka 4 pale kwa Mkapa siku ile. Lakini kutokana na umakini na umahiri na ubora alionao Didier Diarra, aliweza kufanya save za wazi 3 ambazo zilikuwa ni kwa jicho la kiufundi zilikuwa ni zote ni goli kwa kipa wa kawaida ambaye hana umakini kama Didier Diarra. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri, ni kipa mzuri na anaonyesha kwamba inawezekana kuna kitu ambacho tukijui nyuma ya Didier Diarra. Huenda mbali na goalkeeper akawa labda ni beki mzuri au ni midfield mzuri, anaweza kawa hivyo. Kwa mimi ninavyomuona, anaweza kawa ni goalkeeper mzuri, lakini pia akawa na talanta zaidi ya hiyo, anaweza akacheza bandani akahudumu katika nafasi mbili au tatu. Kwa hiyo ni kipa mzuri so far, anajitahidi vizuri kwa nafasi yake mpaka dakika hii ameonyesha kile ambacho tumekiona.
Moto wao ni ule ule dhidi ya African na wanakuja kuendesha kwenye ligi. Anaongoza ligi. Unaona nafasi ya Yanga kupoteza mchezo wote au unbeaten inaendelea hadi kwenye msimu huu?
Ligi bado ni mbichi so far, sisi tumecheza michezo 10. Wao ndio mchezo wa 9 jana, mchezo mmoja mkononi. Unaona bado ni michezo 20 na kama na mbili kwa mikononi.
22 kwetu sisi, 23 kwao ili kufikia tamati ya kuandika mechi 32 za msimu huu. Kwa hiyo unaona kwamba bado ni mapema sana, ni mapema mno kuwawekea 100% kwamba wanakwenda pia kutoa ubingwa, kwa sababu kuna timu shindani ziko nyingi. Simba tumeamka kiasi kikubwa kama unaona, na kombe hili tunalitaka. Azam pia naye anafanya vizuri, timu na timu zingine ambazo zinajiongea zinafanya vizuri. Na umeona hii michezo ya NBC Premier League sasa hivi imekuwa ligi ya ushindani. Kila klabu ambacho kinacheza sasa hivi kinakuja kwa tahadhari kubwa na kwa umakini wa hali ya juu. Kila klabu kinakuja kinatoa changamoto kwamba na wao wanataka kitu, na wao wanataka point, kwa sababu so far tumeona kuna pesa zimeongezeka kwenye udhamini wa NBC Premier League. Mdhamini mkuu ambaye ni NBC Premier League na ambaye ni NBC National Bank of Commerce ametia pesa. Umeona kampuni ya Bakhresa pia imetia hela, mshindi wa kwanza mpaka wa mwisho anapata hela. Kwa hiyo kila timu imeingia na kiu na ari kwamba lazima ifike sehemu nzuri. Kila mtu ana target ya malize top 4, kila mtu ana target ya malize nafasi za juu ili kwanza mapato yaongezeke kwenye klabu yake, aweze kujiendesha. Klabu kama klabu zikipata mapato huwa zinajiendesha vizuri, zikipata mapato zinaweza kulipa mishahara kufanya kazi kwa wakati, unaweza kufanya sajili nzuri next season, unanielewa? Unaweza kufanya pre-season nzuri. Kwa hiyo unaona kabisa kila timu inakuwa na kiu na morali kwamba ya kufanya vizuri, kwa sababu tu kuna hizo endorsement, kuna huo udhamini mkubwa ambao upo ambao unawapa kiburi. Sasa kila timu unakutana nao iwe itoe changamoto. Unaona sisi Singida Big Stars tumeenda juzi Singida kule, tumeweza kukutana na timu Singida tofauti na zamani. Ulikuwa ukienda kucheza Singida unakwenda kuchukua point 3 kwa msereko, lakini imekuwa tofauti. Tumeenda kama sisi Majanti Simba Sports Club tumeondoka na alama moja. Maana yake nini? Hii inatoa taswira kwamba ligi ya Tanzania NBC Premier League inakuwa na kila klabu kimejipanga kwa ajili ya kuwa shindani dhidi ya klabu chenzake.
Umeiona jana pati ya miogo pati?
Nimeiona ni kawaida. Unajua ile ni swala la kisaikolojia. Unajua iko hivi. Unajua kuna mbinu mbalimbali ambazo unaweza kuzifanya ku neutralize jambo, kuirahisisha jambo. Kwa mfano unaweza ukaitwa jina la utani. Wewe jina la utani ukalichukua ukalibeba likawa ndo ajenda ili kuwanyamazisha midomo watu wengine. Ukija kuangalia engineer aliwakosea wana Yanga. Huo ndio kweli. Aliwakosea sasa kwa sababu kuna katika kukosea huko amekosea kiongozi mkubwa wa timu ambaye huna mtu mwingine wa kumnyoshea kidole, na hawezi kunyoshea kidole na wafanyakazi walioko chini yake, na hakuna mtu yote anaweza katoka hadharani akasema kwamba kweli kiongozi umekosea, sababu kila mtu analinda position yake ambaye bosi wake ni nani? Ni rais wa club. Of course ali mess up na kukosea ni jambo la kawaida kwenye maisha, ingawa hakutaka kukiri hilo. Hakuwa muungwana katika eneo hilo. Unajua wakati mwingine ukiwa na madaraka makubwa au ukiwa na hela nyingi unakuwa na kiburi. Sasa kile ni kiburi kwa Yanga. Japo alikosea, lakini wale watendaji ambao ni wapambe, unajua siku hizi watendaji wa hivi vilabu wamekuwa wapambe wa mabosi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo wakalichukua kama ajenda kulinda kibarua cha bosi wao, wakachukua kama ajenda ya kulinda heshima ya bosi wao na taasisi yao kwa ujumla. Wakaichukua ile falsafa ya kula miogo wakaigeuza kwa namna nyingine, ikaonekana kwamba sio tusi, ingawa sio tusi, lakini ni kuwaheshimisha mashabiki, lakini sio kweli. Ndio maana wakaamua jana kuishi nao hiyo. Maana yake wanataka kuaminisha wanachama kile alichokizungumza Hersi Said engineer haikuwa tusi, isipokuwa ni katika kuwaheshimisha watu wa maisha chini. Sio kweli. Ile ni falsafa wamekuja nalo, ni psychological technique ambao wameitumia yote kwa blind, wana blind mashabiki wa Yanga, wana blind wanachama wa Yanga ili wasahau kama waisha kudhihakiwa na kiongozi mkubwa wa timu kama yao ambao ni rais mwenye mamlaka makubwa sana, kitu ambacho kingeweza kuchafua image yao kama taswira, kitu ambacho kingeweza kuchafua image yao kama uongozi, kitu ambacho kingeweza kuwaletea mgogoro baina ya chama, baina ya timu na wanachama, timu na mashabiki. Kwa hiyo kuliondoa hilo, wakaamua kulichukua sawa wale ambao ni vibaraka, wale ambao ni wafanyakazi wakina Privadinho, unaona walivyokuwa wanatembea nayo slogan ya kula miogo, unaona wakina Ally Kamwe wameichukua wakaitengenezea Talanta, unaona wakina Haji Manara wameichukua wakaicertificate, wamefanyia certification kitaalamu tunaita, wameicertify ili kuonekana kwamba ni lugha nyepesi iliyotumika pale na sio lugha ya kuwauza wanachama. Kwa hiyo hiyo ni mwendelezo wa hilo kwamba kumpamba rais aonekane kwamba hajakosea, kuipamba taasisi isije ikaingia kwaro, isije kaingia mtafaruku dhidi ya wanachama, isije kaingia mtafaruku dhidi ya mashabiki, kwa sababu taasisi ikishaanza kukwazana na mashabiki, ikishaanza kukwazana na wanachama, Itakuwa sio image nzuri kwa afya ya mpira wa miguu na klabu yao kwa ujumla. Ndio maana hicho kimefanyika ili kwa brand watu, kwa fumba macho kwamba kile kilichofanyika na engineer hakikuwa ni kosa, isipokuwa aliteleza labda kwa makosa ya kibinadamu au kwa upungufu wa kibinadamu, lakini hawapaswi kuishi katika udhaifu wa rais, labda wanatakiwa waishi katika strongness nao ambazo au katika mazuri ambayo ameishi na ameshafanya na klabu ya Yanga, kwa sababu nowadays amekuwa msaada mkubwa katika klabu ya Yanga, basi waishi nayo hilo na wasiishi na mapungufu yake. Ndicho ambacho wanakifanya sasa hizi watendaji mbalimbali wa Yanga ili kuwasaulisha mashabiki hiyo kadhia ambayo wamekutana nao hapo nyuma.
Refa jana aliwapa penati Kagera, lakini kuna watu wanasema Yanga wamenyimwa penati. Ni kweli uliona Yanga kunyimwa penati na penati ya Kagera ilikuwa ni halali?
Ya penalti ya Kagera ilikuwa ni halali na hata ile ya Yanga pia nao ilikuwa ni penalti. Unajua wakati mwingine kama ambavyo tumekwambia, kujisahisha huwa ni muhimu sana kwenye maisha yetu tunayoendea ya kila siku. Tumeona kwamba hapa katikati kumekuwa kuna hiyo vurugu vurugu ya waamuzi kutokufanya kutokusimamia zile sheria 17 za mpira wa miguu ndani ya dakika 90. Tumeona kuna mwamuzi Florentina, yule dada Florentina kaweza kufungiwa ambaye alichezesha mechi ya Yanga dhidi ya Geita Gold pale mjini Mwanza CCM Kirumba. Maamuzi aliyofanya kutoa penalty ya bure, penalty ya mchongo yakamkosa, akafungiwa miezi 6. Lakini tunaona marefali wengine ambao wamepewa adhabu tofauti tofauti ni kwa sababu wana mapungufu yao ya kibinadamu. Tena once unapokutana na klabu vikubwa kama Yanga alipocheza against Vedas, timu ndogo, kuna makosa mengi sana. Kwa hiyo hata jana alikuwa hayupo sure, alikuwa hana assurance hiyo kwamba kweli ni penalty au sio penalty. Kwa akaa kigugumizi ili asije kaingia kwenye mtego huo, ni bora asitoe penalty. Ionekana amemnyima Yanga penalty, lakini Yanga ameshinda. Kwa hiyo kelele zitakuwa nyingi kwa sababu tayari Yanga ana matokeo mkononi na amenyimwa penalty. Kelele haitakuwa kubwa sana kama atawapa Yanga penalty alafu Geita Gold, yani Kagera Sugar imefungwa. Ingekuwa ni story kubwa. Lakini sio story kubwa saizi kwa sababu tayari mtu ana matokeo mkononi na amenyimwa penalty. Sio story kwa sababu tayari kile ambacho mnakitaka kimetimia kwa 100%. Mmepata point 3 kwa goli moja, basi mnakusanya, mnaandika, mnaendelea na focus for the next game. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo yeye mwenyewe alikuwa hana assurance kama ni penalty sio penalty. Na anahofia akafanya maamuzi ambayo kwanza itakuwa ni story kwa vyombo vya habari, itakuwa ni story katika coaching referee association, itakuwa ni story mtaani na sehemu zingine zote. Kwa hiyo hilo ndio ambalo alihofia, lakini ukiangalia penalty ya Kagera ilikuwa halali ingawa alikosa, na ile penalty nyingine ambayo Yanga alikuwa ni pia
Ila hawatu hawakuelewa ni penati, faulo ama nini. Wewe uliwaza nini?
Ile ya sisi Simba tuliocheza na EF juzi, ile ilikuwa ni penalty dhahiri, penalty kabisa, kwa sababu madhambi yafanyikiwa ndani ya boksi na mwamuzi akaweka katikati akanyosha mkono kwamba ni penalty, lakini baadaye akabadilisha maamuzi, kwa sababu hata ukiangalia referee wa upande wa kulia alikuwa tayari ashakuja kukaa kwenye position ambayo anatakiwa akae wakati penalty inapigwa. Maana yake nini? Aishakubali kwamba hii nini? Hii ni penalty. Kwa hiyo kunasubiriwa ni referee wakati ambao mwamuzi wa mwisho ambaye ndio msemaji final say wa maamuzi kwamba ni penalty au sio penalty. Lakini pia hata pressure ambayo walifanya wachezaji wa EF kwenda kumpressure mwamuzi wa mchezo wakati ni pressure ambayo ilizua taharuki na kumuogofya na kumtengenezea hofu fulani. Scenario ya wao kumisbehave katika kazi zao, kuna scenario ya kutokusimamia hizo sheria 17 za mpira wa miguu ndani ya dakika 90. Kwa hiyo hiyo nao pia imekuwa ni shida, imetuletea shida kwa sababu hata anastahili kupewa penalti hapewi penalti kwa sababu tayari kuna vuguvugu na pressure kubwa mtaani inaendelea dhidi ya hawa waamuzi ambao tuko nao.